Hello viewers, I greet you all in the name of God wherever you are according to the time and location. Good morning, good afternoon, good evening. How are you, my guys? Hawa ndo wale kroiler wetu wamekuwa kwa kweli jamani. Wamekuwa jamani hawa, wamekuwa hawa jamani, si unaona? Wakubwa kabisa. Sasa hawa wanamalizia grower yao ili waanze mchanganyiko. Wanamalizia grower yao ili waanze mchanganyiko. Ninawapenda sana jamani. Ninawapenda sana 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 zaidi ya sana. Nawapenda zaidi ya sana. Usisahau tu kusubscribe. Naomba na mimi mnipende jamani kama mimi ninavyowapenda. Naona nawaletea vitu moto moto. Najitahidi kuwafurahisha. Nawaletea vitu moto moto vya kujifunza bila gharama, bila ada, bila nini. Yaani mimi humu na upload kwa gharama nyingi jamani. Kwa siku ni shilingi 10,000 kwa upload video moja. Lakini napambana ili kwamba wewe uweze kupata elimu na wewe mwanamke mwenzangu pale ulipo uweze kuinuka na kujaribu kufanya chochote. Usikae tu nyumbani unasubiri kumpokea baba begi kila siku. Hapana. Na wewe jaribu bwana. Si unaona tena Mama Samia ndio yuko kwenye ulingo. Sasa sisi tunakaaje hivi hivi sasa? Sasa Mama Samia jamani yuko juu pale, sisi wamama wenzake tunafanyaje jamani? Si tunatakiwa tumuunge mkono jamani, na sisi kwa kujishughulisha na heka heka kama hizi. Yaani ukiwa na kuku jamani kuna faida nyingi jamani. Siku nitawaletea faida, ingawa nilishawahi kuzungumzia huko chini. Kuna mtu ameniuliza kifaranga unamlisha starter ya aina gani, chakula cha aina gani? Jamani kuna klipu nyingi huko chini zinazungumzia chakula ambacho mimi nalisha kuanzia siku ya kwanza mpaka nafikisha umri wa miezi 2 na kuanza mchanganyiko wangu. Ninaomba tu wewe usiwe mvivu wa kuscroll down na kusikiliza hizo clip toka mwanzo mpaka mwisho. Huko ndiko kuna majibu yako jamani. Sitaweza kurudia rudia kila siku unaniuliza hivi narudia tena jamani, hebu mnihurumie na mimi. Kwa hiyo wewe isikilize clip, fungua clip, isikilize vizuri, usitake tu majibu ya shortcut, hayatakusaidia. Naona eh? Wanapendeza eh? Naona eh? Wanapendeza eh? Unawaona eh? Unawaona eh? Wanapendeza eh? Hapo wameishiwa maji. Dada anawaletea maji. Lete maji, fanya haraka, muda unaenda dada. Kwa nini unakuwa hivyo? Unaona huyo kuku wa kienyeji ameingia ndo anawasumbua. Huyo huko mweupe huyo anayetaga. Umemuona eh? Weka hayo maji, mshike, mtoe nje. Haya. Nyuma yako yupo. Ni wa kienyeji huyu? Mshike, ndo wanamkimbia na wao. Haya, mpeleke nje. Huyu wa Kiswahili bwana, wanakula wanajitafutia chakula, ingawa wanawapaka chakula nje, wanakorofi. Wanawapiga hawa sasa. Sasa na mimi siko tayari hawa wapigwe pigwe. Haya, kwenda kule wametoka yule adui yenu. Haya. Haya. Naona jamani wanavyopendeza. Naona wanavyopendeza. Wanakimbilia maji sasa. Walikuwa wana kiu sana. Panga mstari huo. Hapo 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 unapokanyaga. No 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 hapo. Peleka pale mbele, vuka mmoja hapo. Hapo. Good. I love you dada. I love you. Ah, kwa kweli. Niko na mrembo wangu hapa nakwambia. Mambo yanaenda tu. Maji, walikuwa wana kiu sana ya maji.
Unaweza ukaona eh? Ana kiu sana ya maji. Kuku maji yanamsaidia sana kukua, sababu akinywa maji anakula vizuri, kila vizuri anakuwa vizuri, kama ambavyo mnaweza kuona. Peleka kona ile pale na pale pale, peleka pale kwenye yule kuku mweupe huyo hapo aliposimama kuku mweupe, ehe, mwenye makutano ya mbele hapo. Ehe, good. Mengine weka hapo, toa hilo la chakula hilo, peleka mbele kule, si halina chakula. Ehe. Sengwile, ah, we dada we, mbona watimua wewe dada huyu jamani, huyu dada huyu mkorofi anawatimua. Naona eh? Naona eh? Karibuni jamani, msisahau kusubscribe, share, comment, kulike. Mimi nawaletea updates za kila siku za mwenendo na makuzi ya hawa kuku wetu. Hapa ni maji tu, hapa ni maji. Wakishapata haya maji, chakula chote kinaisha. Chakula hicho kinawatosha kwa ajili ya kulalia jioni njema, sawa eh? Hamna kuongeza kingine, kinawatosha sana. Wapate na muda wa kulala. Kulala pia kunawasaidia kukua. Umeona wamepata chakula, wamepata maji, wamerudi kwenye chakula.